Sana. Hiki ndio kituo cha utoaji wa huduma kwa malipo ya uwekezaji, One Stop Facilitation Center. Kazi yetu kubwa hapa ni kufacilitate wawekezaji. Kwa hiyo jukumu la kufanikisha uwekezaji hasa linafanywa hapa. Kwa hiyo tunao watumishi kutoka taasisi mbalimbali za serikali. Sasa hivi tuna kama taasisi 11 hivi. Na tuna watumishi kama 25 kwa ujumla wake, ambao hao kazi yao kubwa ni kupokea maombi kutoka kwa wawekezaji, tunayachakata humu ndani, kama ikiwa ni vibali vya kazi, kusajili makampuni, vibali vya uhamiaji na kama kupata mwongozo wote wa TBS kama TFDA na TRA kupata TIN number au VAT registration number kwa upande wa VRM. Kwa hivyo vyote vinatolewa hapa. Kwa hiyo
Kwa hiyo unataka kuniambia hao wote wanatoka kwenye hizo idara zote?
yes.
BRELA, wanatoka TBS, NIDA,
Yeah. Yeah, Tumishi wa Taifa.
BRELA, pale
Wizara ya Ardhi.
Wizara ya Ardhi.
Yes.
Oh,
Wizara ya Ardhi.
Ah, huko wote.
Wizara ya
Wizara ya Ardhi. Wizara ya Ardhi timu kubwa.
Wako watano.
Kwa hiyo unaenda mpaka kule chini.
Wako, yes. Na kuna wengine Wizara ya Kazi.
Na watu wa Wizara ya Kazi wapo?
Kazi.
Wizara ya Kazi.
Yeah.
Ya,
Wizara ya Kazi.
sawa.
Wizara ya Kazi. Alafu kule kuna uhamiaji, wale kule wote kule.
Na uhamiaji.
Na nakumbuka sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, uliwahi kutoa maagizo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Na wakati mimi na partner wangu hapa tuko wakuu wa wilaya, tulipata barua kutoka kwako ukituelekeza kwamba tupime maeneo kwanza, tuyatambue maeneo, tupime maeneo ya uwekezaji, alafu hayo maeneo yatengwe kwa ajili ya uwekezaji ambayo yangewasilishwa kituo cha uwekezaji. Lakini kilichopo sasa hivi ni kwamba ziko baadhi ya wilaya zimejitahidi kutafuta maeneo, lakini bado wilaya nyingi hazijafanya vya kutosha. Tunachofahamu ni kwamba yako maeneo, kwa mfano kama Kasulu kuna eneo ambalo lipo linafaa kwa ajili ya kilimo cha miwa, na hata kuna mwekezaji mkubwa wa Kigoma Sugar tumemsajili hapa, tunasaidia kufanikisha aweze kupata. Lakini Kibondo pia, bahati nzuri hata mkuu wa wilaya Kibondo alikuja hapa na hata wiki hii atakuja pia na timu yake nzima. Kuna karibu hekta 40,000 pale ambazo zinafaa pia kwa kilimo cha miwa.
Tunazo hapo. Maana anasema anabwiza peke yake.
Sasa sisi yes, sasa tunaipata ile ambayo iko tayari, lakini hiyo ni kwamba ile ambayo inafahamika tu kwamba ipo, lakini bado haijawasilishwa kituo cha uwekezaji.
Tayari.
Changamoto ambayo tunakubaliana tunakabiliana nayo kwa sababu ili kuwa na ardhi ya uwekezaji unahitaji uchukue ardhi ulipe fidia na uiandae uweke miundombinu ili mwekezaji akija akute ardhi iko pale, lakini kutokana na uwezo mdogo wa
Wewe kwa sasa hapo kazi yako ni nini?
mimi ni afisa ardhi,
Mpaka kazi yako ni nini hapo?
kubwa ni ku process document kwa facilitate uwekezaji hasa kwenye masuala ya ardhi, kuhakikisha hati zinapatikana pamoja na kuandaa zile hati za upangaji, kufuatilia malipo kama umelipa malipo ya viwanja, pamoja na vile vile kutoa ushauri masuala yote yanayohusiana na ardhi kwa kituo pamoja na wawekezaji.
Lakini kwa kuwa wanaleta certificate of incorporation ya nchi zao, kwa tunaangalia tunajua kule zishasajiliwa.
Maana tusingependa tena turudi kwenye Richmond.
Hapana,
Tanzania ipo, huko haipo.
hapana, tumejifunza taratibu.
Sasa unajiridhishaje kama kampuni iliyokuja kuwekeza kutoka nje, pia nje ipo, unatumia njia gani?
Kwa sasa kuna document ambazo wanatakiwa kuleta certificate yao ya incorporation, memorandum na audited balance sheet.
Ndio.
Hizo document tatu. Kwa hiyo wakishazileta tunajua sasa.
Kwa hiyo yote hii inakupa nafasi ya kujua.
Ndio, na kama tukiwa na query zaidi tunaweza tukauliza hata kule, kwa sababu kuna address ambazo wanaziandika.
Mnatumia siku ngapi sasa? Mnatumia siku ngapi kukamilisha zoezi hilo la kuconsult kwenye nchi anakotoka mwekezaji?
Zoezi la hiyo inaweza ikachukua muda kidogo, kwa sababu sio wote wana respond.
Na sisi tunatumia system yetu ya kiserikali. Tuna mabalozi kule. Okay, tutaendelea.
Design
Wawekezaji wanasema vitambulisho vya ukazi havipatikani.
sio kwa kutokea hapa TIC, lakini labda aliokuwa analalamika, nikupe tu ufahamu zaidi.
Sio kutokea hapa.
Kabla hatujaja kujoin hapa kama one stop shop, walikuwa tayari wameshaanza kufanya utaratibu katika ofisi zetu za wilaya katika level zao ambazo wamewekeza.
Ndiyo. Ndio.
Sasa approvals zinazotokea kule kwa ajili ya kuja kwenye final approval kule data center yetu Kibaha ndio zilikuwa zina delay kidogo, lakini tangu tumefika hapa sasa, wanaopitia hapa wanachukua siku 5, lakini pia hao wote ambao wamesajiliwa kwenye zile ofisi zetu za wilaya pia wote tunazitembelea na kujua majina yao kwa ajili ya kuspeed up.
Ndio. Inaleta usumbufu. Wanapewa hapa hapa.
Kwa hiyo tunazirudisha hapa, tunazi speed up.